Na sasa tuangazie taarifa nyingine katika kaunti ya Bungoma ambapo shughuli za masomo zimetatizika katika shule ya msingi ya Sinoko, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, baada ya wanafunzi na wazazi wenye ghadhabu kuandamana hadi afisi za mkuu wa elimu kulalamikia uongozi mbaya wa mwalimu mkuu. Wazazi hao wanasema kuwa licha ya kulipa karo walimu ama mwalimu huyo amekuwa na mazoea ya kuwatuma nyumbani wanafunzi kiholela, wakiongeza kuwa chakula wanachotoa kwa wanao shuleni pia hupotea kwa njia isiyoeleweka. Wazazi hao sasa wanataka afisi ya elimu kumpa uhamisho mwalimu huyo, wakisema kuwa hajakuwa na uhusiano mwema na wanafunzi pamoja na wazazi licha ya shule hiyo kuanzishwa miaka mingi iliyopita. Afisa wa elimu ameahidi ama afisi ya elimu imeahidi kuangazia suala hilo na kuhakikisha masomo yanarejelewa kama kawaida.
Huyu madam ana kiburi cha aina yake na ni kama anajisimamia, mawazo yake ndio final. Mwalimu hawezi rekebisha mzazi hawezi rekebisha yeye, yaani yeye lile atasema ndio watafata. Usipofata chukua transfer enda shule yako.
Na wakati unalipa pesa, huyu mwalimu hata hana uhusiano. Ukienda shule ukiongea na mwalimu wa class teacher wa class, anaanza kugombanisha huyo mwalimu, anasema pengine umempa hiyo pesa ili amupe. Juzi watoto shule hawasomi mzuri kwa sababu ya huyo mwalimu, anawafukuza shule, michezo watoto hawaendi, unapata watoto pia performance imeenda chini.
Watoto wanapikwa, watoto wanafukuzwa, mahindi anapepa anapeleka nyumbani, amekata miti ya shule.
Kama hatatusikia, afadhali aende kando, na kama wanafanya investigation, deputy aendeleshe shule ili mwalimu mwingine akija watoto wetu wapate masomo mazuri.
Na moja kwa